Kusoma hapo juu. Hata wakati ulitoka hukuenda kusoma hapo juu, na ndio nilikuwa nimeacha ili leo niweze kuuliza watu hiyo maneno. Kwa hivyo akasema, mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi, baada ya miaka 70 huko Babuloni, baada ya muda huo nitawaajia na kuitimiza ahadi yangu ya kuwarudisha mahali hapa. Kwa hivyo hata wakati walikuwa wanachotwa na wakati Mungu alikuwa anawaonya, wakati alikuwa anawaambia achaneni na tabia mbaya, achaneni na mambo maovu, Mungu aliwaambia ya kwamba mtakuwa mateka katika nchi ya wenyewe kwa miaka 70, na baada ya kuteseka muda wa hiyo miaka 70 nitakuja, nimewaahidi nitakuja na nitawachukua na kuwarejesha katika nchi yenu. Hapo si kusoma, nilikuwa nataka kuacha namna hiyo, nikikuja leo nione kama tulifanya nini, tuliweza kusoma. Kwa hivyo walikuwa wanajua, na tukaona ya kwamba waliambiwa, lakini wao wakapuuza. Na tukasema ya kwamba na sisi tusiwe watu wa kupuuza yale mambo neno la Mungu inatuagiza, ama yale Roho Mtakatifu wa Mungu anatukanya. Praise the name of the Lord. Maana siku tunazoishi, anayetuongoza, anayetuonya, anayetuonyesha mapenzi ya Mungu, anayetuonyesha njia za Mungu, anayetuonyesha tusitembee katika njia mbaya ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini siku zile hawa watu walikuwa wanapelekewa ujumbe na manabii. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna tofauti ya wakati ule na siku zile tupo, kuna watu wanazungumziwa na Roho wa Mungu, lakini wanakaidi, wanataka kufanya jinsi hao wenyewe wanataka kufanya. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati tuliona siku ya Jumapili, tukaona ya kwamba baada ya Mungu kuambia namna hiyo, akawaambia niko na mipango miema juu yenu. Na jambo moja tuliona ni ya kwamba if you are still alive, if you are still alive, God
Has a plan for you.
has a plan for you. Kama uko hai, usijione ya kwamba umefika mwisho, usione ya kwamba maisha yako imegonga mwamba, lakini jua ya kwamba kufunga macho na kufungua mipango ya Mungu aliyopanga na akaweka juu yako Baba Mary, anaweza kuitimiza siku ya leo. Kwa sivyo, usikufe moyo, usife moyo. Na hivyo ndivyo pia nataka kuwaambia watu wa Mungu, tusikufe moyo. Mungu aliyetuleta akatuletea Kristo Yesu, akatuleta katika mpango wake, na akatuahidi ya kwamba hatatuacha, atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Yuko hai. Praise the name of the Lord. Huyo Mungu bado yuko hai. Hata wakati unaona mambo imekusukuma, jua ya kwamba hata wakati umefika mwisho, Mungu bado yuko pamoja, ako pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Sasa tuzungumzie mstari wa 11. Leo nataka tuzungumzie mstari wa 12. Nisomewe verse 12.
Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you.
Mstari wa 12, eh? Hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nani huyo alisema hivyo? Mungu mwenyewe. Akamwambia Yeremia, ambia hao watu mipango yao niko nayo. Mstari wa 12 akawaambia, kwa sababu ya hiyo mipango mkiniita, ambia mwenzako mkiniita,
Mkiniita,
mkiniita ndipo mtakaponiita, sorry, hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba.
mkiniita,
Mwambie na kuniomba nami nitawasikiliza.
Na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Aliwaambia hivyo, akawaambia ako na mpango, lakini kuna jambo anataka wafanye. Nina mpango juu yenu, lakini pia nyinyi mko na jukumu ya kwamba ni lazima muniite na muniombe. Ambia mwenzako una jukumu katika ule mpango Mungu ako nao juu yako.
Una jukumu katika ule mpango kuna jukumu lako la kumuita na kumuomba.
Kuna jukumu lako la kumuita na kumuomba. Unajua tunaweza kusoma ya kwamba Biblia inasema, unajua ndio tunaombaga. Mungu tunajua neno lako linasema una mpango mwema juu yangu, na ni ya kwamba sio mpango mbaya, ni mpango wa kufanya nikaweza kuenea, mambo yangu ikaweza kuwa nini. Hiyo ni neno umefanya nini, lakini kuna jukumu.
Umesoma.
Maana Mungu anawaambia ya kwamba mtatoka hapo ninawarejesha kwenu, maana mawazo yangu ninaowaazia ni mawazo mema, lakini ninataka muiniite na muniombe. Niite
Nitawasikia.
na unio, then you will call me, you will come and pray to me, and I will answer you.
Uniombe.
Nasikia namalizia, mtaniita na nitawaitika, mtaniomba na nyinyi nitaweza kuwajibu. Uliza mwenzako, wiki hii isipokuwa ya chai na mkate, wiki hii isipokuwa ni ile maombi ya kulala, umetenga wakati ukamuomba ukamuita ili akuitike?
Umetenga wakati wewe?
Wiki hii umetenga, na usidanganye, maana huwezi kumdanganya Roho wa Mungu. Praise the name of the Lord. Ya kwamba wiki hii isipokuwa ile ya kwenda mwanzo, hata unajiwekelea kwa kitanda, ukienda kusema baba wangu na nini, umelala. Asubuhi ukijaribu kwenda kuomba, unagonga blanketi, unafanya nini? Maana anasema sio mchezo. Anasema then you will call to me, you will come and pray to me, and I will answer you.
Hauna na
Anagoja umuite, umuombe ili akujibu. Mefanya hivyo? Muuliza mwenzako, ushawahi fanya hivyo? Yeah. Maana anasema when you sincerely call upon God and pray to him, he will listen to you. When you sincerely call upon God and pray to him, he will listen to you. Wakati utakapo muomba Mungu kwa hali ya kumaanisha, ukimuomba kwa dhati, yeye atakusikia. Praise the name of the Lord. The time when, kwa wale wanaandika, when you sincerely call upon God and pray to him, he will listen to you. So mstari wa 12, hiyo ni jambo moja unamaanisha ya kwamba takapomuita Bwana kwa moyo wa dhati, ni ya kwamba ataweza kutusikia, ataweza kutusikia. Jambo lingine, it is a promise that God hear prayers and is attentive to his people. Ni ya kwamba ni ahadi ya Mungu ya kwamba anasikia mao. Is a promise, is a God's promise. When you pray, is there to hear you. Si tumeona pale juu aliweza kuambia ya kwamba, aliweza kuambia the Lord says, when Babylonians 70 years are over, I will show my concern for you and keep my promise to bring you back home.
Ngai nĩ Ngai wa promises na Kikuyu wa ciĩranĩro. Mungu ni Mungu wa ahadi, na tumeibishwa hiyo wimbo ukanibakisha papo kwa hiyo neno Mr. Mwangi, ahadi zake hazikomi milele. Praise the name of the Lord. Aliloliahidi Mungu ni lazima atakuja kulitimiza, lakini atalitimiza wakati na sisi tutalitimiza neno lake ya kwamba tumuite na tumuombe na yeye ataweza kutusikia. Correct? Sasa tukawie leo. Sasa tukawie leo sana, si ndio? Ya kwamba it is a promise that God hear prayers and is attentive to his people. Na yuko makini sana. Ako nini? Ako very keen. Ako makini sana kuweza ako makini sana kwa watu wake. Ambia mwenzako wewe ni wa Mungu na ako makini sana ili akusikie.
Na kwa makini sana. Ila
Je, unaomba? Ndio je, unaomba?
unaomba
Je, unamtafuta? Mwambie ni juu yako. Mwambie ni shauri yako.
shauri yako.
Mwambie ni shauri, maana ahadi za Mungu zinadumu na ahadi zake hazivunjiki milele.
Shauri yako.
Chochote unahitaji, maana Mungu ako na mpango juu ya maisha yako, familia yako. Vijana hoi! Vijana hoi! Miaka yetu sisi wakati tulikuwa vijana, wakati niliokoka miaka hiyo, miaka hiyo ya 88 huko, sio jana. 88 ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi 88? Ima ulikuwa wapi 88?
Sikuwa na dalili.
Ulikuwa wapi 88?
Hata sikuwa na dalili.
Wale wa miaka igana wa Kenya 88. Hiyo. Mwingine wa Kristo kwa miaka ngapi 88? Hiyo yote. Miaka hiyo tulipookoka ili tufike mahali tumefika siku ya leo, tulitia bidii kumtafuta Mungu.
Hata sikuwa
Praise the name of the Lord. Wakati huu kama huyu hakuweza kufanya ile mambo alikuwa afanya akiwa kijana, kama hakuenda zile kesha za usiku na mchana, ni miaka kidogo tu amebakisha. Kutoka hapo mambo ikuwe imebadilika. Praise the name of the Lord. Wakati uko na ujana wako, utumie jinsi unavyohitajika, maana ni akiba ya miaka itakayokuja. Ni akiba ya miaka itakayokuja.
ya miaka itakayo.
Ni siku kidogo tu. Sasa ukiambia nasi maneno ya nini ya kwenda mikutano anga sijui kesa kutoka wapi, kuna wakati unakuja hivi karibuni, hata akisikia hiyo mikutano anashindwa ni pande hii ama ni hii. We mzee tembea. Praise the name of the Lord. Kama hakutumia ule wakati vizuri, ndiye anakuja kufanya nini? Kujuta baadaye. Praise the name of the Lord. Use this time, use this opportunity. Wewe kama kijana na kama shini kama hapo, hata kama ni kadogo, tokeni nje, endeni wakati mko naye, mkahubiri hiyo habari njema, maana kuna wakati utafika mjaribu kuenda na itashindikana. Hata mzee Domo ni kujaribu, anajaribu, ni kujaribu, anajaribu ya kwamba mnamuona saa zote miaka 60 na almost miaka 70, na ni mtu ameenda ameritaya, ni kujaribu anafanya nini? Kama hakutumia ule wakati vizuri, ulikuwa mahali pale, saa hii anajikokota. Ndio ndio nake guku hata kugithamia na niguo kuri. Saa hii ni kufanya nini? Ni kujikokota. Lakini nyinyi mko na that, mko na hiyo nguvu ya kuweza kufanya kazi ya namna hiyo. Praise the name of the Lord. Maana ni ya kwamba Mungu ako makini sana kwa watu wake. Praise the name of the Lord. Key point about Jeremiah 29:12, kama unaandika, sitaelezea sana. Point number 1 is calling on God. Inatuonyesha mambo ya kumuita Mungu.
The verse emphasizes the act of calling. The verse emphasizes the act of actively seeking God through prayer. Hali ya kumwita Mungu katika kile kitabu mstari wa 12, jambo moja linataka kutufundisha ni ya kwamba kuemphasize,
Tilia mkazo ama kutilia
kusisitiza, kama kutilia mkazo matendo. Kutilia mkazo nini? Matendo, si act matendo, tendo, si ndio? Kwa njia ya kumtafuta Mungu. Inatuonyesha ya kwamba ni lazima tutilie mkazo hali ya kumtafuta nani? Ya kumtafuta Mungu kupitia kwa maombi. Hauwezi kumpata Mungu kwa njia nyingine isipokuwa kwa maombi. Hawezi kumtafuta kwa pesa. Pesa ni ya nani? Ni yake. Kwa hiyo hauwezi kumuonga Mungu na pesa. Hauwezi kumuonga kwa kukula, kwa kushiba, kwa nini? Maana vyote ni yeye anafanya nini? Lakini yeye kumtafuta Mungu, sisitisha kutenda ama kuwa na uzoefu wa kumtafuta Mungu katika maombi. Number 1. Tuwe na uzoefu wa kumtafuta Mungu kupitia kwa maombi. Nashukuru Mungu kwa sababu amenipatia hiyo nafasi. Na kuna kitu tumezungumzana na Mungu cha huu mwaka kuhusu kanisa, kuhusu maisha yangu mimi mwenyewe na kuhusu mambo mengine. Na najua ya kwamba nafasi hiyo nimeitumia na nitaendelea kuitumia na ninaendelea kuitumia. Jana nilikuwa nimesikia nimechoka, ni mdhaifu, lakini ingenibidi nikuje tu nilale wapi? Nikuje nilale huku, maana hiyo ni mazoea yangu. Hiyo ni mazoea. Nitoka huku Thursday, nikakuja jana kama nimechoka, nikafanya mkutano wa wachungaji. Baadaye sasa nikakuja home, nikaenda kwa matanga, nikatoka kwa matanga, kamalizana na mkutano wenye tulikuwa na hapo, nikakuja nyumbani, nikachukua Kimasai, nikakuja nikalala wapi? Nikatoka pale nikakuja wapi? Nikatoka hapa nikaenda wapi? Saa 9 ndio nilikuwa naendelea na hii maneno ya usiku. Nikiwa wapi? Ulikuwa wapi hapo saa kama saa hiyo?
ngorota.
Ulikuwa wapi Brayo? Umengorota, si ndio?
Movie.
Bwana asifiwe sana. So number 2 key point about hiyo mstari wa 12 nimeandika hivi. It is assured that when you pray, God will hear you and respond. Inatuhakikishia ya kwamba wakati tunapomuomba Mungu anajibu maombi yetu. Nimeandika it assures that when you pray, God will hear and respond. Inatuhakikishia ya kwamba wakati tunapomuomba Mungu anatusikia na anatujibu. Opposite, tusipomuomba hatasikia na hatajibu. Maana nisipokuongelesha unaweza kunijibu nini? Nikuje ni bubu tu nikuangalie hivi. Hata unafanya nini? Unanyamaza, maana haujui. Lakini hata kama ni bubu akikuja akufanya mikono namna hii, unajaribu kutafuta interpreter akwambie huyu anasema namna gani, nawe uweze kumjibu, naye yule amuonyesha kwa vitendo. Praise the name of the Lord. Lakini kama huongei, unataka kujibiwa namna gani? Kwa hivyo kama tunahitaji kanisa kujibiwa maombi ya yale mambo tunataka kufanyiwa, ni lazima tuombe. Hivyo ndivyo mstari wa 12 unatufundisha ya kwamba It is assured that when you pray, God will hear you and respond. 3, hope in hardship. Hope in hardship. Inataka kutuonyesha ya kwamba hii verse inataka kutuonyesha ya kwamba can we particularly comforting during challenging times, reminding believers that God is always listening. Nirudie. Inasema pale hope in hardship, tumaini katika wakati mgumu. Hiyo nafasi inataka kutuonyesha ya kwamba can be particularly comforting, ni kulinganisha during challenging times, reminding believers that God is always listening. Kwa hivyo hata wakati tuko na ugumu wa mambo, inataka kutuonyesha ya kwamba haswa wakati bado tuko katika zile changamoto, nyakati zile tuko katika changamoto, inataka kukumbusha sisi kama waumini ya kwamba Mungu bado anatusikiliza. Kwa hivyo tusivunjike moyo hata wakati tunaona kana kwamba mambo imetusonga. Tunapomuomba hata tukiwa katika hali gumu, anafanya nini?
Tusikia.
Anatufanya nini?
Tusikia.
Anatusikiza na anatutuliza. Praise the name of the Lord. Wakati tunaona ya kwamba, hata wakati unaona ya kwamba hakuna kitu, hakuna matumaini, watoto ndio hao wamekufukuzwa, hakuna kitu tunaweza kukula, wakati huo wa ugumu, bado inatuonyesha ya kwamba katika hiyo haswa tu katika hiyo hali, tukiwa katika hiyo wakati, ni ya kwamba zile changamoto tuko ndani yake, neno lile linatukumbusha sisi kama waumini ya kwamba bado Mungu anatusikia. Najua kuna wakati mtu anajiangalia anajidharau. Anasema sasa hata nikiangaliwa sina mbele, sina wa nyuma. Nani hana mbele wala nyuma? Kama no ugendore na mbele kana na thutha. Hata kama mambo imekuwa ngumu namna gani. Lakini unasikia mtu akisema mimi hata nikijiangalia sina mbele wala, hata wakati unaona hauna mbele wala nyuma, jua ya kwamba bado Mungu ukimuita au ukimuomba atakusikia. Atakusikia. Sasa kukawia hapo sana. Nisomee mstari wa 13.
And ye shall seek me and find me, when ye shall search for me with all your heart.
Rudia.
And ye shall seek me and find me, when ye shall search for me with all your heart.
Mutanitafuta na kunipata, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Pale tumeona umuite na umuombe atakujibu. Hapa sasa ni kumtafuta.
Kumtafuta.
Kibarua si rahisi. Ni lazima pamoja na kuomba uwe moyo wako wote, hautafuti mambo mengine, unamtafuta Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana mstari wa 13 ni hali ya kumtafuta nani? Mungu. Na nimeandika hivi, a promise from God that the people can find him if they seek him with all their hearts. A promise from God. Hii ni ahadi kutoka kwa Mungu kwamba watu wakimtafuta watu to find watu kumpata watu watampata yeye wakati watakapomtafuta kwa mioyo yao yote. Sijui wakati unapomtafuta Mungu unamtafuta kwa njia gani? Wengine wanatafuta Mungu kwa sababu mambo imekuwa gumu wakiwa wamekasirika. Brayo, Akiwa amekasirika, wengine
Yes. Amekasirika. Amenuna.
wamenuna. Wanasema Mungu, hata ninakuja kwako, hata nimekuja na hasira kwa sababu mimi ni mshirika kanisani la CFTC na ninatoa kile kinafanya. Unakasirikia nani? Unakasirikia nani jamaa? Maana watu wengi mtu anaenda. So ukienda kumtafuta Mungu, weka mambo mengine yote kando.
Kando.
Hasira zako weka kando. Vita vyako vyote weka kando. Ukienda mbele za Mungu, enda sasa ukiwa sawasawa, ukijua ya kwamba nimekuja kukutafuta Mungu, hata kana kwamba watoto wako nyumbani, hata kana kwamba kuna ugonjwa umenipata, hata kana kwamba kuna nini, hao yote nimewaweka kando, lakini nimekuja kukutafuta kwa moyo wangu wote, na nina uhakika ya kwamba nikikutafuta kwa moyo wangu wote nitakupata. Praise the name of the Lord. Mara mingi hatufaulu kwa sababu tunaenda mbele za Mungu na manunguniko. Praise the name of the Lord. Najua kuna watu wanaenda mbele za Mungu wakinungunika, wakiuliza Mungu, kwani ni fulani? Kwani ni fulani? Kwani ni fulani? Kwani unabariki fulani? Kwani unainua fulani? Kwani unafanya nini fulani? Hizo zote ni kelele mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Ni kelele. Ni kelele. Maana wewe sio Mungu umeenda kufanya nini? Lakini tunaona vizuri ya kwamba tutaweza, is a promise, na ahadi ikiwa ni lazima itatimia. Ahadi ikiwepo lazima ifanye nini?
Kimia.
Iweze kutimia. Na kwa hivyo ni ahadi yake Bwana ya kwamba tutampata yeye tukimtafuta kwa roho zetu zote. Ambia mwenzako, ukimtafuta Bwana na moyo wako wote, anakuahidia ya kwamba utampata.
Ukimtafuta Bwana na moyo wako wote, anakuahidia kwamba utampata.
Haleluya.
Amen.
Sio mchungaji anakuahidi, according to the word of God inasema ya kwamba ukinitafuta kwa moyo wako, si umwangalie kwa moyo wako, utamfanya nini?
Wote. Wote. Utampata.
Na atakutimizia mahitaji yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
It is a call to prioritize our spiritual journey and to live a life that honor God. It is a call, ama ni mwito ama wito, to prioritize, kuipea kibao mbele, is it? Our spiritual journey, safari hii ya kiroho, and to live a life that honor God, na tuishi maisha ya kumheshimisha Mungu. Mstari huo unatuonyesha ya kwamba tupatie, tuwe na mwito wa kumpatia Mungu mambo yetu, safari yetu ya kiroho kibao mbele. Lakini mara mingi unapata hatupati hiyo mambo, hatupai hiyo mambo kibao mbele. Tukienda mbele za Mungu tunaenda kwa sababu ya shida zetu na malalamiko yetu. This is a journey, na hiyo safari ni lazima tuiangalie na pia tuweze kuwa na maisha ya kumheshimisha Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
A spiritual journey and to live a life that honors God. Honors. Honors God. What does it mean? What? Inataka kumaanisha aje? It is a promise that God people can find God through sincere and wholehearted devotion. Inamaanisha ya kwamba ni ahadi ya kwamba watu wakaweza kumpata Mungu kupitia kwa through sincere Kiswahili, kwa ukweli, ya kupitia kwa ukweli na kwa mioyo, kwa moyo yao yote ya kujitolea. Kwa hivyo tujue ni ya kwamba ni ahadi ya kwamba tutampata Mungu kupitia kwa kweli na kwa mioyo yetu yote tukijitolea. Praise the name of the Lord. Ni lazima ujitolee na ujitoe kwa moyo wako wote. Sometimes unasema githeri na ugali, githeri na ugali wa Masai, nyama mnakulaga na nini?
Eh?
Oto wene magwase.
Nyama
Nyama mnakulaga na nini?
inakuanga hivyo plain.
Ni nyama eh?
Eh.
Wamasai na nyama waweke, Wakamba, Muthokoi waweke, Waluhya, kuku waweke, Wajaruo, samaki waweke, kando na ugali.
Kando. Kando.
Kikuyu, githeri na waru tuziweke wapi?
Githeri na waru na gacu na sumu.
Eni, ili tukaweze kumtafuta huyu Mungu ni lazima sometimes tunaweka hizo vitu kando siku moja mbili tatu, ili tukaweze kukutana na Bwana. Praise the name of the Lord. Lakini kutoka Januari mpaka Disemba, ni matumbu kipatana sijui na nini kwa barabara, mutura nini zote unachukua unafanya nini? Hauna nafasi. Basi oja hata tutindaga hagacukia no kwĩhũgũra i gũtirĩ ndũgũ nayo i tiga ndũĩ nĩ ya thakame ĩrĩa yakuongagĩrĩra atĩa. So it is a promise that people can find God through sincere and wholehearted devotion. Ingine, it is invitation to seek God with a genuine desire to know Him. Kitu kingine tunaona pale ni ya kwamba it is invitation. Invitation ni mwaliko, eh? Yeah? Huu ni mwaliko ya kwamba tukaweze kumtafuta Mungu kwa kweli na hamu ya kujua yeye kabisa. Huo ni mwaliko tumealikwa. Kitabu hiki kinatuonyesha ya kwamba tuna mwaliko tumealikwa ya kwamba tukaweze kumtafuta Mungu kwa kweli na tukiwa tunatamani ama tukiwa na hamu, tukiwa tunatamani ya vile tunaweza kumjua. Ni mnajua ni Kiingereza tunajaribu kubadilisha Kiswahili, eh? Mwarike kwa Kinyesi. It is invitation to seek God with a genuine desire to know him. Ni lazima tuwe na hiyo hali ya kutamani kwa kweli kuweza kumjua Mungu. That means sometimes tunakosa kwa sababu hatuna hiyo tamaa ya kutamani kuweza Mwangi kumjua Mungu. Na kumjua Mungu sio hivyo tu, ni hivyo nasema ni lazima unasema mwezi huu, by the way, siku gani tunakuaga tulikuwa na ile kikundi ya maombi? Ilikuwa siku gani? Wednesday. Wangapi mwaka huu Wednesday hizo wamefuatanisha ya kwamba tuko na maombi ya Wednesday? Gũthĩ gũtirĩ andũ a gũikara na gũtirĩ andũ ingĩhurũka, ndĩ mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ, tondũ nĩkuo njĩrĩirwo gĩkeno. Mlisahau? Mliachana na hiyo? Bwana asifiwe sana. Si siku ya Wednesday tulisema kutoka 6 ya asubuhi mpaka 6 ya jioni, watu wa Mungu tuwe katika maombi, tuombee kanisa la Bwana na tuombee mahitaji yetu, tuombee kile kikundi unatumikia. Bwana asifiwe sana. Lakini tukiangalia tunaona ya kwamba isipokuwa sasa kutafutia tumbo zetu, hatutafutii mtu wa ndani kuwa na nguvu. Praise the name of the Lord. That is, it is invitation to seek God with a genuine desire to know him. Kama tunataka kumjua Mungu Lazima tuwe na hiyo hamu ya kutamani kumjua huyu Mungu zaidi ya vile tunamjua. Praise the name of the Lord.
Amen.
Pengine tunamjua tu kukuja
Jumapili.
Jumapili, tukiunganika pamoja hiyo maneno inafanya nini?
Inaisha.
Hiyo ingine, it is a promise that people can experience God's presence and understand his will for their lives. Nirudie, it is a promise ama ni ahadi kwamba mtu anaweza experience, Swahili, anaweza kuhisi uwepo wa Mungu.
Hapana.
Yeah? Kuhisi. Experience, uzoefu, eh? Uzoefu. Kwangu ni uzoefu, kwako
Uzoefu hiyo.
ni uzoefu, eh? Kwa hivyo ni ahadi kwamba mtu anaweza kuwa na uzoefu wa kutafuta uwepo wa Mungu na kuuelewa ili akaweze kujua mapenzi yake ya Mungu katika maisha yake. Inatuonyesha kuna ahadi ya kwamba tuwe na uzoefu wa kutafuta uwepo wa nani? Wa Mungu, ili tukaweze kuelewa mapenzi yake juu ya maisha yetu. Hiyo nimejaribu kutafsiri kiasi, inaingia na hii ya nyuma ya kwamba ni ahadi ya Mungu mtu aweze kuwa na uzoefu wa kutafuta uzoefu wa Mungu, wa kutafuta uwepo wa Mungu ili aweze kuelewa mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake. Tenga wakati, Kamau, tenga wakati, Mama Gatumbi, tenga wakati. Eh? Baba Kinyasi, tenga wakati uwe na uzoefu wa kutaka kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Wakinyasi, tuwe na uzoefu wa kufanya nini? Wa kutaka kujua mapenzi ya Mungu ndani ya maisha si yetu, ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Tenga hiyo nafasi. That is why hiyo sasa ndio unaona Biblia inasema ya kwamba ni lazima tukaweza kumtafuta Mungu. Isaia 55 mstari wa 6 inasemaje? Mtafuteni Bwana maadamu apatikani kapo. Whichever, wakati anapopatikana, wacha turahisishe Kiswahili. Mtafute Mungu wakati anapopatikana. Tukitafuta Mungu wakati anapatikana, tutaweza kuelewa mapenzi yake juu ya maisha ya kila mmoja wetu, na hautakuwa na wasiwasi katika maisha unaoishi. Hata watu wakiongea, hata watu wakisema, wataongea, lakini wewe unajua Mungu alikukuhakikishia ya kwamba mambo yako, praise the name of the Lord, mapenzi yake juu ya maisha yako ni haya. There's the people talk, but wewe unaelewa mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Lakini kama hauelewi, haujui ni west, haujui kama ni east, haujui kama ni south, haujui kama ni north, watu wakiongea sasa na wewe utaongea, unaharibu njia zako na Mungu. Praise the name of the Lord. Focus ni nani? Na Mungu. Wachana na watu. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako iko namna gani? Iko namna gani? Focus. Ni ahadi kwamba mtu aweza kumtafuta Mungu. Kwa hivyo kila wakati wacha tumtafute nani?
Mungu.
Tumtafute Mungu. How can we apply it in our life? Hii mambo tunaweza kuapply na Kiswahili? Hii mambo tunaweza kuyatumia kwa njia gani katika maisha yetu?
One, we can make prayer a priority and seek God from a place of genuine desire. Ndika, we can make prayer a priority. Eh? Tunaweza tuifanye maombi kuwa, tuipatie maombi kibao mbele na kumtafuta Mungu mahali tupo kwa hamu na kweli. Nirudie, we can make prayer a priority and seek God from a place of genuine desire. Tunaweza kuitumia kwa njia gani? Njia moja ni kufanya maombi, ni kupatia maombi kibao mbele na kumtafuta Mungu mahali tupo kwa hamu na kweli.
From a place of genuine.
Place of genuine desire. Je, Jose, je, umepatia maombi the first priority? Kanisa limejaa vijana na linafungwa kutoka Jumapili mpaka Jumapili. Mzee anakuja kulala huku, hujai kusikia kijana amelala huku. Na ndio tunatamani kesho wajue mapenzi ya Mungu, waombe, waite Mungu awasikie, njia zao zifunguke, wakuja wajengee Mungu kanisa kathidro kubwa sana, maana Mungu ana mipango juu yao, lakini hii mipango ili ikamilike, kuna nafasi ya kumuita na kumuomba Mungu, kuna nafasi ya kumtafuta Mungu. Je, mtampata mkiwa kwa vitanda? Mtampata mkiwa wapi? Vijana oe,
Oe.
jene tutorekire. Hii maneno yetu inaendelea ikifanya nini? Kanisa la kesho ni nyinyi. Munaita Mungu kumuuliza ya kwamba, maana bado kanisa linaendelea na kukua, kanisa litaendelea na kufunguka. Pande kule ikifunguka kanisa mahali fulani, ni kijana gani tunaweza kuchukua tumwaminie, tumwambie hilo kanisa unaweza kusimamia mahali pale na kazi ya Mungu iendelee. Praise the name of the Lord. Na wachungaji wako huku, wainjilisti wako huku, waombezi wako huku, waimbaji wako huku, lakini hawajielewi. Mungu atuhurumie. Praise the name of the Lord. Mungu afanye nini? Atuhurumie na atusaidie ili tukaweza kujua mapenzi yake, kiini na sababu ya kutuita. Hakutuita tukuja tukae hivyo tumekaa, ametuita tukaweze kufanya kazi yake. Praise the name of the Lord. Haujaitwa kukaa hivyo. Na niseme kama vile msema, sio lazima ati uwe ni kwa pulpit tunafanya kazi. Kazi ya Mungu ni nyingi. Praise the name of the Lord. Watenda kazi ni wachache. Hallelujah. Ni wachache na tumejaa hapa. We are many, lakini tunasikia ya kwamba kuna department fulani hakuna kazi inafanyika. Ili hali ni watu hawajaomba Mungu ajue mapenzi yao juu yao, wajue kiini na sababu ya Mungu kuwaita katika kazi yake ili wakaingie waifanye hiyo kazi. Praise the name of the Lord. Kanisa hili kama litapanuka na litakuwa, hawa vijana ndio sasa hiyo kazi iko kwa hawa vijana. Vyombo vipo, gari iko, kila kitu kiko, pesa iko. Ambia mwenzako pesa iko.
Pesa iko. Pesa iko.
Siku gani umeshawahi kusema uwekewe generator mafuta ukaambiwa haina mafuta?
Sasa imekuja ingine, hiyo haitaki hata kueleza.
Wapi umewahi kukuja ukaniambia unataka gari uondoke uende Injili? Mara ngapi nimeacha gari nikapanda matatu naenda huduma mahali pengine na waachia gari kazi iendelee? Mara ngapi? Mara mingi. Kwa hiyo hauwezi kusimamisha jambo lolote useme ya kwamba nimekosa kumtumikia Mungu kwa sababu hakuna hiki. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio umemuuliza swali. Hiyo pesa nani anajua kuna pesa nilikuwa nawekewa na mtu?
Nobody. Lakini kwa sababu ninajali hii kazi na nataka hukumu ya kila mmoja ikikuja asionyeshe kidole cha lawama kwangu. Praise the name of the Lord. Bali hukumu ikikuja utaambiwa ulikuwa na kila kitu cha kufanya kazi yangu, lakini ukafanya ukalala. Praise the name of the Lord. Hello vijana, hili kanisa kama litapanuka, kazi ni kwenu. Wakati huu Mungu amewajalia, na sijui kama kwa hii Canada mmeweka mikutano ya vijana, mmeweka mikutano na crusade za vijana na whatever, ama ni youth week peke yake? Open air mmeweka zenu?
Chukulia hapo.
Youth, sita wa youth challenge sijui what.
We can challenge.
Weekend challenge za wana youth, mambo kama hayo. Praise the name of the Lord. Muweze kualika wenzenu, muweze hawa vijana wenzenu wanavuta bangi, hawa wanakunywa pombe, hawa wanasumbuka, wote muhudhurie pamoja na wao katika ile harakati ya kuungana pamoja na wao. Watatamani tabia zenu, watatamani wokovu wenu, watajumuika na nyinyi na mtaweza kuwabadilisha. Na msipofanya hivyo watawabadilisha. Acha leo tuongee ukweli. Nyinyi msipowabadilisha kwa ukweli watawabadilisha. Sisi ndio, nyinyi ndio mko na jukumu la kuwabadilisha wale, to bring them in the kingdom of God. Hello? Hello? Number two, we can spend time in scripture and let the Bible guide us. We can spend time in scripture and let the Bible guide us. Tunahitaji kutumia ama kuweka wakati wetu wa kulisoma neno na tukubali Biblia itupatie mwongozo ili tuweze kuapply huu mstari wa 13, hali ya kumtafuta Mungu. Itatubidi tuweze kuwa na wakati wa kulisoma neno na tukubali ile neno likaweza kutupatia mwongozo. That is why umesikia nikikuuliza mambo ya wazee. Nikakwambia wana wakimwaga wanamwaga kupatia wale walifanya nini? Maana hiyo maroho bado inatawala ndani ya, lakini roho za watu wale wamelala wakiwa ndani ya Kristo zimelala katika amani. Praise the name of the Lord. Zimelala katika amani. Kwa hivyo hakuna kusumbuka kwa zile roho, kwa sababu tunaona ya kwamba watu wakilisoma neno la Mungu linawapatia mwongozo. Sisi tunajua ya kwamba wale wamelala wakiwa ndani ya Kristo sio kupotea wamepotea, sio kukufa wamekufa, hatusumbuki. Lakini wale watu wao wamekufa na wametogomea kwa sababu hawakuwa na tumaini la Kristo ndani ya maisha yao. Kila wakati kuna kilio, na ndio hao wanakumbuka hawa, maana wakiwa pale wanangoja siku ya hukumu, siku ya hukumu. Praise the name of the Lord. Nafikiri tusiendelee sana, maana wakati wetu umesonga sana, lakini ni vyema tuka-apply hao mambo matatu tumeona ya kwamba we can make prayer a priority and seek God from a place of genuine desire. We can spend time in scripture and let the Bible guide us. Nikwambie Jeremiah 29:13 is a part of a letter from God to the exiled people of Judah. Ya kwamba hiyo maneno tumesoma ni barua iliandikiwa wana wa Yuda wakiwa katika nchi ya uhamisho. The letter foretells that the people of Judah one day return to God. Barua Ilikuwa inaonyesha ya kwamba hao watu wa Yuda siku moja wataweza kumrudia nani? Wataweza kumrudia Mungu. Kwa hivyo ni habari ilikuwa imeandikwa na ilikuwa imenakilika mahali pale. Nimejaribu kurukaruka maana sikuwa nataka tukawie sana kwa hiyo nini, lakini ukiangalia in the New Testament tunaona ya kwamba mahali ya kumtafuta Mungu in the book hii, wakati wote nikiona hapa nakumbukaga hii ni maandiko ya Baba Kenyasi. In the book of Matthew chapter 6:33, niseme kwa kichwa, utafute kwanza ufalme wa Mungu na utaka na haki yake, na mengine tutaweza kuongezea. Kwa hivyo kama vile tumesikia ya kwamba hao Mungu akawaambia Yeremia aambie wana wa Yuda wakimtafuta watampata. Pia Yesu alisema ya kwamba tukautafuta ufalme wake kwanza na haki yake, nothing more. Tutafute Mungu, tutafute haki yake Mungu, haya mambo mengine, maana ni neno lake linaongea na liko hai, tumwachie yeye. Tutamchallenge na hii, Mungu tumekutafuta, tumetafuta haki yako, sasa jidhihirishe, maana watu wa mataifa wananicheka, watu wa mataifa wananiongea, na nimekutafuta wewe na nikatafuta haki yako, jidhihirishe. Ukichallenge Mungu na hiyo, naone kwa uhakika umemtafuta kwa moyo wako wote, ni lazima Mungu atatimiza. Brayo, tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Lakini tunafanya nini? Tumetafuta marafiki ili kesho ukiwa na jambo upate watu
Nakusaidia.
wa kukusaidia. Hata wakienda kuimba zile nyimbo, Paulo alisema ya kwamba nyimbo cingĩcinagwo maruga-inĩ citikanatukanio nĩ andũ a Ngai. Unawapata watu wako ndani ya ile mambo. Praise the name of the Lord. Na ukimuuliza anakuambia nikikosa marafiki, shida ikinipata, nani atanisaidia? Kwa hivyo watu wamekosa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, wanaenda kujitafutia mambo yao, na hiyo mambo tunatafuta ndio inafanya watu wa Mungu maisha yao ikae kama imeregea, mpaka watu wa dunia wanatudharau. Praise the name of the Lord. Watu wa dunia wanatudharau tondu mugithi ukiinwo twiho, ikiimba anguka nayo tuko hapo. He karwimbo kangĩ karainwo nĩ atumia Kamau, karainwo atĩa? Kĩmathiĩ ciũngano-inĩ atĩ anga ndwara kĩ karainwo atĩa wa Chris, karainwo atĩa? One gũkũ wĩkũ karainwo wĩkũ ndaina Kamau njigue mĩrĩ ũrĩkũ? One wa Chris, wa Chris atĩ wĩkũ? Ĩhĩ, ehe, ehe, nĩ waithĩramu rĩinaga kana nĩ kĩrĩa nĩ Akristiano? Maisha ni gani? Na sasa mmechanganyika nyinyi, mnajua Mungu na hawa watu wa mataifa, na wanasema ya kwamba maisha ni haya peke yake, na mkienda kuwaambia mambo ya maisha mengine wanamwambia unatuambia kuna maisha no mariku. Maana hata wewe umetabiri ukasema maisha ni gani? Maisha sio haya. Hapa tunatoka, hapa sio nyumbani. We are living, we are going. Maisha sio haya. Hapa sio nyumbani. Hapa sisi ni wageni. We are all candidates. Praise the name of the Lord. Maisha to maya. Kuna maisha baada ya haya maisha tunaishi, na kuamua ni kwako wewe mwenyewe wakati uko hai. So hao watu wakirudi kutuona huku tukiwahubiria ati umeshika microphone wanasema tu wamejificha kwa kani. Tangaza msimamo ueleweke vyema.
Biblia inasema lazima uwe moto ama baridi. Praise the name of the Lord. Mungu akikuja anapata hawa wameenda kutafuta watu watakao wasaidia. Basi kaeni huko, hawa watawasaidia. Ukipatwa na jambo, marafiki wanakuja siku ya kwanza, ukiwa ni mzigo, wanaondoka na wanakuacha. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nimeona watu wengi, mtu akisema mimi nilikuwa na marafiki wakati nilipatana na hii mambo, marafiki sijawahi kuwaona, walitoroka wakaenda, hata simu hakuna, na ndio nilijiunganisha na wao. Rafiki anakukula tu wakati unafanya nini? Wakati anaona uko na nguvu ya Wakenyashi, ndiye anakutumia, anakukula. Wakati shida ikiingia, anapiga mwametaga tena mweka gogo. Mweka gogo gozi. Anapiga gozi, yeye anaondoka, anafanya nini? Anaenda. Lakini huyu Yesu anatuambia tutafute ufalme wa Mungu na haki yake, hata tukifa tutaishi pamoja na yeye. Praise the name of the Lord. Katika shida tunayopitia, Yesu hatuachilii, ako pamoja nasi. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, wacheni tukautafute ufalme wa Mungu wakati unaofanya nini? Seeking God with all your heart means making God your highest priority and putting in the effort to live in accordance with his command. Nilikuwa nimesahau nako kamstari. Seeking God with all your heart means making God your highest priority and putting in the effort to live in accordance with his command. Kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu ni kusema ya kwamba mpatie Mungu kibao cha juu na kuweka effort, juhudi, to live in accordance. Accordance na Kiswahili na kukaa kulingana na amri zake. Praise the name of the Lord. It is also means to seek his presence and to know him. Na pia inaonyesha ya kwamba tutafute uwepo wake ili tumjue. That is the seeking God with all your heart. What does it mean? To seek God presence? Seeking God presence means seeking to be in his presence. Tafuta uwepo wa Mungu ni kumaanisha ya kwamba umtafute, tukae katika uwepo wake. Praise the name of the Lord. Sitaendelea maana nikichunguza sana nitapata mambo mengi. Nitafuta sana tutajifunza mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Tumtafute Mungu maadamu apatikana wakati Mungu wetu anapopatikana. Nani alitufungia Sunday? Ni wewe ama ni mzee? Mzee Domo? Kuja utufungie kwa neno la maombi. Tumpigie makofi. Thank you.
Bwana asifiwe sana. Asante kwa hata kama sijasikia sana, nimesikia huo ni ujumbe mzuri, na ni vizuri tutegemee vile tumeambiwa na Reverend ya kwamba neno ndilo msingi wetu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu unajua tukishahubiriwa, it is good tukienda nyumbani tunasoma ile kitu tumehubiri, kwa sababu kama next Sunday wenyewe tutakuja hapa hatujui tumehubiriwa nini, si ndio? Hatujui tumehubiriwa nini. It is always good. Hata kwa Biblia imeandikwa katika Acts chapter 17, I think verse 11, ya kwamba kuna watu walikuwa wanasikiliza, alafu wakati wanakuja wakienda nyumbani wanasoma. So when you read, it He gives you new revelations. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kwa vile mimi nimeitwa niombe, sitafanya mengi, najua tumechoka, kwa hivyo nitaomba. Baba, katika